Somo la leo linasema inuka uangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Inuka uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tutaruka, tutasoma 19 hadi 22. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litalifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa watalijilia nuru yako, na ufalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasiria. Mstari wa 6, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na ngamia na Efa, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema tuinuke tuangaze, ama ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Jana tulikuwa na maombi mahali hapa ya nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimwona Mungu kwenye maisha yetu. Sasa jioni ya leo, kama tulipewa nguvu, tulipewa mamlaka, tunaambiwa tuinuke, tuangaze, ili nuru, manake ile nguvu tuliopewa tukaitangaze mbele za watu na katika mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipewa nguvu, na ndio maana tunaambiwa jioni ya leo tuinuke, tuangaze, maana nuru yako imekuja. Maana yake tulipewa nguvu, tuinuke tukawatangazie mataifa. Wapo ambao hawamjui Mungu kabisa. Tunapaswa tuinuke sasa tukatangaze ili nuru ituzukie, maana yake utukufu wa Bwana ili ukufurike kila mahali unapoenda kumtangaza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema, maana tazama giza litaifunika dunia. Kuna giza, wana wa Mungu, bado limetanda katika dunia yetu ama nchi yetu ya Tanzania. Bado watu wengi wanamwabudu shetani. Sasa sisi tuliomjua Yesu tunaambiwa tuinuke sasa, tutangaze ili neno la Mungu, ili watu wapate kumjua Yesu huyu tuliyembeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wapo wengi wanabeza kwamba yupo wapi Mungu wao, lakini shuhuda wanazisikia, bado wanaziaki, wanasema kwamba labda ameambiwa, amepewa hela, lakini hatupewi chochote. Mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe anatenda. Sasa si tuliotendewa, tunatakiwa tuinuke, wana wa Mungu, tulitangaze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili dunia hii ipate kuokolewa. Bado giza lipo linasumbua watu. Watu wengi bado wanawatumainia waganga, watu wengi bado wanawatumainia wachawi. Lakini sisi watu tuliookolewa, tuliomjua Yesu, tunaambiwa sasa tuinuke, tutangaze, maana nuru ni Yesu Kristo tuliombeba ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapa wote tumembeba Yesu.
Maana tunasikia kila wakati tunavyohubiriwa, na hivi tulivyo sasa hatukuwa hivi. Tulikuwa watu wafu kabisa, tulikuwa hatutamaniki wala tulikuwa hatuonekani kwa watu. Lakini Yesu amekuja kutuinua, kutuponya. Sasa yatupasa na sisi matendo aliyotufanyia Yesu tuinuke, tuambie na wengine kwamba mimi nilikuwa mfu, mimi nilikuwa mgonjwa, lakini Yesu ameniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hii dunia, ili giza linalosemwa na Isaya liondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe ukiinuka ukaenda kulitangaza neno la Mungu, bali Bwana atakuzukia na utukufu utakufurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu tusiogope. Wewe ndani mwako ujua kabisa umembeba Yesu. Kwa cha msingi ni kuinuka, tuifanye kazi yake, tuitangaze neno lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 anasema, na mataifa wataujilia nuru yako na ufalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Mataifa, maana yake wewe uliyembeba Yesu ndani mwako, ulicho nacho ulichokibeba kina thamani kubwa. Watu watakuona maisha yako uliyokuwa nao ya mwanzo na sasa uko tofauti. Watu watakuijiria mataifa mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuijia, watakuona utukufu wako ulio nao uliofunikwa na Mungu, watakuijiria wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yatupasa tuinuke, sio tunaenda kuhubiriwa tuko tumekaa, tusimame tuitangaze neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema inua macho yako, tazama pande zote, wote wamekusanyana wanakujia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watu wengi sana sisi hatupasa tuwalete madhabahu ya ukombozi na urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna ndugu zetu ambao bado hawajamjua Mungu. Tuna mama, tuna baba, tuna wadogo, tuna kaka. Kupitia wewe na nguvu uliopewa yenye mamlaka ya kupasa ulitamke neno kwa ujasiri, sio kwa kuogopa, ili hao watu waje. Maana wanatakiwa wewe utakavyosimama, wewe ndo wakufuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inasema inua macho yako utazame pande zote. Maana yake hapo ulipokaa au nyumbani kwako unakoishi, pande zote ulizokaa, kuna watu wanataka kuijia ufalme kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shuhuda zako, wokovu wako ulionao, Yesu uliyembeba ndani mwako, asomeke kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asomeke kwa watu ili watu wamuone, wapate kuijia ufalme wa Mungu kama wewe ulivyoitwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna wana, si wana tu wa kutoka tumboni. Wapo wana wa kiroho ambao wanatakiwa waje kwako. Si kwamba ukiwaambia wana unajua kwamba ni wana wa kutoka tumboni mwako. Kuna wana wengi wa kiroho unatakiwa wazaliwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wewe ukilijua neno, ukimjua Mungu na nuru yake ikakuzukia, watu watakufuata wewe, watakuja kufuata ufalme wa Mungu mahali ulipokokea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa tunainukaje sasa kuangaza? Tunainukaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru uliyoibeba usikae tu kaing'ang'ania kwamba ni mimi niliokoka peke yangu. Iachilie na kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Achilia na kwa wengine ili wapate kuokolewa kama wewe ulivyookolewa. Ndio maana hapa Baba amesema kwamba matendo mengi tumetendewa, lakini tumo humu wengine hatutaki kushuhudia, ili ndugu zetu watusikie kwamba fulani alikuwa mgonjwa amepona. Umekaa umekalia ushuhuda, tunajikuta watu hawakusikia hata ndugu zako walipo, wanajua huyu naye alishachanganyikiwa.
Kumbe ulishaokoka na ukaponywa magonjwa mengi, ila kwa sababu ya shuhuda umeukalia, hutaki kutangaza. Manake ukishuhudia unamtangaza Yesu na matendo yake makuu aliyoyatenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tuinuke ili ndugu zetu waokolewe kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 anasema ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa kwamba tukishainuka tukatangaza neno la Mungu, utajiri, maana baba yetu tunavyojua Yesu ni tajiri sana. Kwa ukikubali akakutumia anavyotaka, kuna utajiri mwingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kutoka sehemu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa wana wa Mungu, tuinuke, tusikalie. Huyu Yesu tuliyembeba tusimkalie. Inuka ili nuru yako isomeke kwa watu, ionekane, ili utajiri wako uliofichwa. Unaweza ukajikuta saa zingine tuko mahali hapa, unaona mimi ni shida kila wakati, kumbe sio shida kila wakati. Kuna kitu ambacho ulichokikalia wewe unatakiwa ukitoe, ili Mungu naye afanye mapenzi yake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakalia kitu, kumbe naye Mungu kasubiri ufanye anachokitaka kwako. Ukiinuka ukasimama ukasema, na Mungu naye anafungua milango ambayo iliyofungwa kwako. Kila kitu cha kwako kilichoibiwa kinarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiwa umekaa, maana yake kuna kitu unajikuta saa zingine umejifungia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ukishainuka ukamtangaza Yesu, kuna utajiri mwingi, mwana wa Mungu. Kuna vitu vingi. Tunasema sisi walokole ni maskini. Sio maskini, bali kutokujua na kujitambua kwamba mimi nimeokolewa nifanye kazi gani, nimemjua huyu Yesu nifanye kazi gani. Na ndio maana tunakuta tunaambiwa malokole mengi ni maskini. Kama Yesu wenu mnayemwabudu yuko wapi sasa? Mbona bado mnahangaika, tuna shida? Kwa sababu hatujajua. Hebu tuinuke sasa, mwana wa Mungu, ili tumtangaze huyu Yesu. Tutaona na milango yetu itafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasome mstari wa 19 mpaka 22. Neno la Mungu linasema, jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana atakuwa nuru ya milele kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa jua au mwezi hautakuwa mwanga kwetu, bali ukiwa na Kristo Yesu ndani mwako ndiyo itakuwa nuru katika mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake utaangaza mbele za watu, utakuwa na mwanga, utang'ara mbele za watu kupitia nuru ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautamulikiwa jua wala hautamulikiwa na mwezi, bali Bwana anasema, bali Bwana ndiyo atakuwa nuru yako milele yote. Maana yake ukimbeba Yesu Kristo ndani mwako, utukufu utakufurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimbeba Yesu Kristo, utukufu utakufurika ndani mwako, utaangaza, giza halitakuwemo tena ndani mwako, utakuwa na nuru kila mahali unapopita, utang'ara, utapata kibali hata kazini unapoenda, utapata kibali kila mahali unapoingia, kwa sababu ndani mwako umembeba Yesu Kristo ambaye ni nuru Ya dunia au nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jua halitakuwa nuru kwako, bali Yesu Kristo ndio ni nuru katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na Mungu wako atakuwa utukufu kwako. Maana yake kuna utukufu ukimjua huyu Yesu, ukimpata huyu Yesu akakaa ndani mwako, anakuwa utukufu kwenye maisha yako. Kila mahali unapoenda unang'aa, hata kuwepo giza kwako, utakuwa na nuru itangaza kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 20 anasema jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jua halitashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jua halitashuka wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema siku za kuomboleza kwako, mwana wa Mungu, umelia, umetaabika muda mrefu, hicho kilio kitakoma katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa naambia tunamuona Yesu, kwa sababu tukisema hata wale tuliokoka mwanzoni kwa wageni waliopo sasa, tulikuwa wafu, tulikuwa maiti ambazo zilikuwa zinatembea barabarani, lakini tulikuwa hatujielewi wala kujitambua. Lakini Yesu tulipompokea akaingia ndani mwetu, mpaka sasa tunazidi kung'ara kwa Yesu, tunazidi kutengenezwa kwa Yesu, kwa sababu Yesu kimkubali anaingia kwako, inakuwa nuru inayong'ara kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema ziki zote zitakoma. Unalia kwa nini? Unalia kwa tatizo gani? Wewe kubali, mkubali Yesu. Mkubali Yesu na usimame katika sheria zake, usimame katika njia zake, utamuona Yesu atakavyotenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema shida zote zitakoma, ama kuomboleza maana yake kulia. Umelia sana, lakini ukiwa kwa Yesu kuna koma kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairisi nchi milele. Tunaambiwa watu wetu wakina nani? Majirani, ndugu, watoto, ndio ndugu zetu, ndio watu wetu tunaambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wako watakuwa wenye haki wote. Maana yake watu wako wanaokuzunguka wewe watakuwa wote wenye haki. Hata familia yako itakuwa yenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nikutukuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe atapanda yeye, halafu kwa mkono wake Yesu, baadaye tutatukuzwa kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukimbeba Yesu, ndio maana unaweza ukajikuta unapata kibali kwa watu unavyopita. Unaitwa mchungaji hata hujatamka kwamba mimi ni mchungaji ama mimi ni mtu wa Mungu. Unashangaa, unasalimiwa, unaambiwa Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Unabaki unashangaa, unamwangalia yule mtu anayekusalimia kwamba huyu mtu mbona hata sura siijui, amenijulia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ndani mwako ulichokibeba kina thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulichokibeba ndo kimeonekana. Wewe hujui, lakini kile ulichokibeba kinaonekana kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema mstari wa 22 kwamba mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema hata kama ni mdogo utakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mdogo utakuwa mkubwa, tena maelfu. Anasema hata kama yule mnyonge atakuwa hodari. Basi jioni ya leo mpokee Yesu Kristo ambaye ni nuru, uwe hodari, uwe mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ukishampokea Yesu unakuwa mkubwa na unakuwa hodari, maanake unajiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajiamini, unakuwa hodari, huogopi chochote, huogopi mtu, huogopi mchawi, huogopi chochote, unajiamini. Ndio maana baba hapa, napenda sana baba akiwa anahubiri anasema kwamba haogopi mchawi, kwa sababu anajiamini. Alichokibeba ndani mwake ni kikubwa kuliko chote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anamtumainisha hata mchawi, anamwambia mimi siogopi, lolote fanya, lolote lifanye, ila siogopi. Ninaye mkuu ambaye anayeweza mambo yote dunia na ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ukishambeba Yesu utakuwa hodari, hutaogopa. Hata yule mwenye hofu, usiogope mwana wa Mungu. Mahali hapa upo sahihi. Mahali hapo uko kwenye madhabahu ambayo inayojibu kwa moto ulao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope. Napenda kuwatia moyo wale wanaokuja wageni, msiishie siku moja kwamba siku moja tu nikapokee muujiza wangu. Hapana, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili umuone Mungu wa madhabahu hii. Na sisi katutoa huko ulikokuwa mpaka sasa tuko namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Atakufanya uwe elfu, atakufanya uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu kingine, Ufunuo. Ufunuo 21 mstari wa 23 hadi 25. Ufunuo 21 mstari wa 23 hadi 25. Neno la Mungu linasema, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. 24 Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. 25 Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na mji ule hautahitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni mji gani sasa? Wewe moyo wako hautahitaji jua, bali yumo Kristo ndani mwako, umembeba, ndiye atakuangazia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuangazia kila kitu, na utukufu wa Mungu hutia nuru na taa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayesema mwana kondoo, maana yake mwana kondoo ni Yesu Kristo, ndiyo nuru itakayokuangazia ndani mwako. Hautaogopa lolote, wala giza ndani mwako halitakuwemo. Maana yake kubali tu, ukikubali tu kutii, ukajinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu, lazima Mungu muone kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakung'arisha, atakuangazia kila kitu kwako, utang'ara. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na mataifa watatembea katika nuru yako. Maana yake wewe umeng'arishwa na Yesu, nuru imo ndani mwako, watatembea kupitia wewe, mwana wa Mungu. Tuko mahali hapa watu tuliokoka, kuna mwanamke, kuna mwanaume. Unakuta mwanamke ameokoka, Mwanaume hajaokoka. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, wewe uliyeokoka mahali hapa, mwanamke au mwanaume, katika familia yako, wewe ndio umefanyika kuwa nuru katika ile familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia wewe usijishushe wala usijione kwamba sifai, unafaa. Yaani nuru uliyoibeba ndio inaangaza mpaka kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatuzihaki tu, lakini vile tulivyovibeba wanaviona mpaka kwenye familia vinaangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana Yesu anasema kwamba nuru ulioibeba ambaye ni Kristo Yesu mwenyewe, utukufu unavyozuka kwenye maisha yako hadi familia unaiangazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazidi kusema 25, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Maana yake hakuna giza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango yako haitafungwa kwa sababu hakuna giza tena ndani mwako. Kila milango yako itafunguliwa. Kila utakachotaka kukifanya kitakuwa wazi, kitakujiria wewe, kwa sababu milango yako imefunguliwa. Kristo yumo ndani mwako ambaye ni nuru kangaza. Mapepo yamekimbia, majini yamekimbia, uchawi umekimbia, giza limeondoka. Tayari Yesu anaangaza ndani mwako. Kila kitu cha kwako kilichokuwa kimeibiwa, kimefungwa, kinarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema milango yake haitafungwa. Maana yake hutafungiwa chochote utakachokiomba kwa Mungu wetu, lazima akupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakachokitaka kwa Mungu lazima akupe, kwa sababu nuru imo ndani, imezuka ndani mwako. Ndio maana tunaomba tuinuke sasa, tuinuke, tuangaze kile tulichokibeba, tukipeleke katika mataifa ama majirani zetu, tuwapelekee na wamuone Yesu uliombeba, kwamba ni Yesu wa namna gani, ni Yesu wa namna gani uliombeba kwenye maisha yako, na wengine wamuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea kusoma mstari wa 26. Anasema nao wataleta utukufu na heshima na mataifa ndani yake. Mstari wa 27, na ndani yake halitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nao wataleta utukufu na heshima na mataifa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakuheshimu watu kwa sababu utakuwa na utukufu. Lazima utaheshimika mbele za watu, hata kama upo mdogo, lakini watakuheshimu. Hata kwenye familia unaweza ukakuta wanakutegemea wewe, wanasema tumpigie na fulani tumwambie, na yeye atupe mawazo. Wanakupigia wanakwambia wewe ndio utakuwa msemaji wa mwisho, tunakusikiliza wewe unasema nini. Kumbe sio wewe unayejiona hivi kwa mwili wako, bali ni kile ulichokibeba ndani mwako ndio kinaonekana kwa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 27 anasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo. Anasema ndani ya Yesu hakitaingia kinyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala afanyie nini? Machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa mwana wa Mungu Yesu aliyombeba, mshikilie. Ndio maana tunaambiwa shika sana ulicho nacho, usikiache ikakuponyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuja hapa kwa kuzamiria kumtaka Yesu, mshikilie.
Mshikilie huyo huyo. Ndani ya Kristo Yesu hakiingii kinyonge, wala kimchukizacho Mungu hakiingii, bali kile anachokitaka kilicho sahihi, kinachomshika Yesu kwa imani, imani thabiti ulioishikilia kwamba namtaka Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hakuna kinyonge kitakachofanyaje, kitakachoingia kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema na wale walioandikwa katika kitabu cha uzima ndo watakao muona Yesu siku zile atakaposema sasa hapa yatosha, mmefikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome Zaburi 72. Zaburi 72 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, wafalme wa Tarshishi na visiwa na walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nuru yako ikiangaza, kuna wafalme watakaotoka pande nne zote za dunia watakuletea wewe, kwa sababu ya nuru yako imeangaza ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna hata kuomba sana, kupiga magoti, sijui kufunga, maana Mungu anajua hitaji yako kabla hujamuomba, kama ukiwa umesimama vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua hitaji la mtu hata hapa tulipo, hata kama hujasema kwamba nimekuja kwa ajili ya hiki, Mungu anatuona mioyo yetu, anajua ni kitu gani mwanangu anakiomba. Maana yake sasa nuru ikiwa ndani mwako imeng'ara, wafalme pande zote watakuletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataleta. Ndio maana hapa anasema wafalme wa Tarshishi na visiwa wataleta kodi. Maana yake mafao yako ama vitu vyako vilivyoibiwa na adui vitarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utarejeshewa kila kitu cha kwako kilichotekwa na kuibiwa na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataviachilia, watavirejesha, wataleta kila kitu cha kwako pande zote. Ndio maana amesema wafalme wa Tarshishi na visiwa wataleta kodi, wafalme wa Sheba na wa Seba na wote na vipawa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapo wapo wana vipawa, wana huduma, lakini bado hawajijui kwamba mimi nimebeba kitu gani ndani yangu, nina huduma gani, nina uinjilisti, ama ni mwalimu, ama ni mchungaji, ama ni mwimbaji. Maana yake unakuta kuna adui aliyeficha hicho kitu, kimefunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimefunikwa na adui, lakini kupitia Kristo Yesu ukishamkubali, nuru yake ikazuka ndani mwako, tayari vipawa vyako vitafunuliwa, kilichofichwa kitafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nuru ya Kristo ikiangaza ndani mwako ama ikizuka ndani mwako, kuna vipawa vitatoka. Hata watu wengi watabaki wakishangaa kwamba kumbe na huyu ni mwimbaji mzuri tu, kumbe na huyu ni mchungaji. Wanabaki watu wanakushangaa kwa sababu adui alikuwa amekifunika. Lakini Yesu akiingia kwako akawa nuru, akaangaza, vitafunuliwa vipawa vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa alisema kwamba falme za Tarshishi na visiwa na walete kodi, wafalme wa Sheba na Seba na watoe vipawa. Kila kitu hicho kishikilia hizi falme, hawa watu walioshikilia maadui lazima wataviachilia. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuinuke tuangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Twende tukasome Mathayo. Mathayo sura ya 2. Mathayo sura ya 2 mstari wa 9. Nayo neno la Mungu linasema, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu mahali alipokuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunutu, dhahabu na uvumba na manemane. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu mahali alipokuwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto nani? Yesu Kristo. Maana yake ndani mwako ukiwa umembeba Yesu Kristo, kama vile kuna nyota inang'ara ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyota inang'ara ndani mwako. Kwa hawa waliambiwa na mfalme nenda, waliposikia wakaenda, na kabla hawajajua mahali alipozaliwa mtoto Yesu, waliona nyota iking'ara. Maana yake mwana wa Mungu, nuru ya Kristo ikikuzukia ndani mwako, utang'ara kama nyota ya alfajiri inayotokea mashariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake utang'ara, watu wote watakujia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vyako wanavyo watu wamevibeba. Sisi sio maskini, mwana wa Mungu. Tunaomjua Yesu Kristo sio maskini, tuna vitu wanavyo watu walivyovishikilia, lakini kwa kutokukuta kujitambua tu sisi wenyewe tunabaki tunahangaika na tunalia. Lakini Yesu ukimbeba, nuru ikazuka, wataiona nyota itakayong'ara ambayo ni nuru ya nani? Ya Kristo Yesu ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mahali hapa hawa watu walimwendea, wanasikia tu kwamba amezaliwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Hawakujua yuko wapi, yuko pande gani, lakini kupitia ile nyota iliangaza waliona kwamba Yesu amezaliwa mahali sehemu, na iliwaongoza mpaka mahali alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe Yesu kimbeba ndani mwako utang'ara, mwana wa Mungu, utang'arishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utang'ara, utang'arishwa, utakuwa mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 10, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa. Mwana wa Mungu, tumesikia mdada akashuhudia hapa, anasema kumbe ukiwa na Yesu ni amani na furaha. Unaona sasa, ukiwa na Yesu Kristo ndani mwako ni amani, ni furaha tosha. Maana huzuniki chochote, hata kama kuna kitu gani kinasimama, hautakuwa na hofu, mara unajua yupo atakayenipigania usiku na mchana, maana yeye hasinzii halali kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake Yesu anatushindia, mwana wa Mungu, anatupigania. Nuru hiyo ya Yesu Kristo iking'ara kwako, watu wataisoma. Utasomeka katika mataifa unapopitia, utasomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hutasema mimi nimeokoka, ninamjua Yesu, Bali watakusoma, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.